Balozi Amina amesema kilimo hasa kinachozingatia maelekezo ya kitaalamu kimekuwa ni mkombozi mkubwa wa maisha ya watu walioamua kujikita katika sekta hiyo, ikiwemo kilimo cha mbogamboga ambacho kimekuwa na tija. Hivyo amewataka vijana kuelekeza nguvu zao ili waweze kujiimarisha kiuchumi. Akifunga mafunzo ya miezi mitatu ya kilimo hai kwa maendeleo endelevu kwa vijana 18, Balozi Amina amesema serikali imekuwa katika jitihada za kuhakikisha vijana wanajiimarisha katika ujasiriamali na kuwajengea mazingira bora ya kuwapatia fedha za mikopo waweze kuendesha vyema shughuli zao za kujitegemea.
Hata vyombo vya kimataifa vikao mbalimbali viliitisha ya kusema kwamba wakati umefika wa kuondoa hii dhana ndani ya vichwa vya vijana, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi iliyopo na ndio nguvu kazi inayotegemewa. Kwa hiyo sasa hivi kwa jitihada mbalimbali ikiwemo pamoja na hii, vijana wameshaanza kuelewa kwamba kilimo ndicho ambacho kitachoweza kuwaongezea maisha na kuwaongezea kipato.
Wafadhili wa mafunzo hayo, taasisi ya kuongeza kasi ya maendeleo Zanzibar, Milele Zanzibar Foundation, katika taarifa iliyosomwa na afisa maendeleo, biashara na uchumi jamii, ndugu Ghalibu Hamis Machano, amesema wanawakaribisha wafadhili kuwasaidia vijana waliopata mafunzo ili kutumia vyema taaluma walioipata ya kilimo hai.
Kwa upande wa kutoa mtaji kuanzisha miradi, pia kampuni binafsi, hoteli, mashirika au mtu binafsi anaweza kutoa fursa kwa vijana ambao wanataka kuwa wajasiriamali endelevu kupata chanzo cha kuanzisha biashara zao.
Mratibu wa Fursa Kijani inayoendesha mafunzo hayo, Bi Agnes Bweye, ameelezea umuhimu wa taaluma hiyo ya kilimo hai, ambapo risala ya wahitimu iliyosomwa na Kasim Maulidi imependekeza maombi ya kuwezesha vijana hao kuweza kujiimarisha katika ujasiriamali.
Kwamba mtu unanunua vitu hata usivyovihitaji. Kwa hiyo ni aina ya maisha hiyo wanayofundishwa kwamba kama hauhitaji kitu si lazima kuwa nacho.
Nikiripoti mimi Nusi Musa, ZBC.